Sasa viongozi na wananchi kipindi hichi wanatakiwa wawe na subira, kwa sababu viongozi wanashughulika na hilo jambo, na nina imani chama chetu ni chama tawala, ndio tunaongoza dola, na bandari haijaanza leo. Siku zote kila maboresho yanapokuwepo kuna watu mbalimbali yanawagusa, ima kwa njia moja ama njia nyingine, lakini tuna uhakika kila linalofanywa na serikali yetu na kufanywa na chama chetu, na uhakika ni jambo ambalo litakuwa na manufaa baadaye. Kuna mambo mengi na tutakuwa tuzungumze mambo kwa upana, tusiwe na utashi wa kisiasa, hasa wenzetu wa upande wa pili. Kila jambo kwao haliwi zuri, lakini kwa wananchi wanapaswa waelewe, panapotokea malalamiko, bandari haifanyi kazi vizuri, haina vifaa, vitu vya watu vinachelewa, mapato haendi vizuri, hayo wanalalamika. Tunapotaka kuboresha, wao wanasema. Sasa tunaomba watupe nafasi sisi tuweze kufanya kazi yetu. Utapofika wakati waanze kutulaumu baada vitendo kufanyika. Hilo linalofanyika ni zuri zaidi na lina manufaa kwa nchi yetu na kwa taifa zima. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na subira kwa kipindi kama hichi. Mengi yatasemwa, lakini tunasema sio kila jambo lifanywe katika upinzani kwenye mambo ya msingi yenye mustakabali ya nchi yetu. Kuna baadhi ya mambo lazima tuungane. Lakini pia upande wa pili hawa waangalie, mama kaamua kuweka umoja. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kaamua kuweka mwafaka wa kitaifa, yote hiyo kuweza kuweka amani ndani ya nchi yetu. Wamelalamika mambo ya katiba mpya, tumefanya, tumeanza mchakato umeanza. Kwa hiyo mimi nachosema wayazungumze pia yale waliokuwa wanayazungumza wakati ule, sasa hivi tunatekeleza kivitendo. Sasa wasubiri, wataona mambo yanavyokuwa. Kwa naomba wananchi na watu mbalimbali na hasa waandishi wa habari, peni zenu nyinyi huwa zinafika mbali sana. Muandike kile kitu ambacho mnakiona kinafaa na hakiwezi kubomoa na kugawanya taifa letu. Muandike kitu ambacho kinaweza kuunga taifa letu. Hii taifa letu wote likija likivunjika, hakuna atakayebaki salama. Kwa viongozi wa serikali, wanachama wa vyama vyote, katika mambo ya mustakabali ya taifa tusiweke mambo ya kisiasa, mambo ya upinzani. Mangine tukubaliane nayo.